Lakini mimi nikasoma katiba nikagundua nina sifa. Mimi nikasema okay, hapa mkakati ni kwamba mimi nainguliwa. Na yule jamaa akafanya kitu kingine very amazing. Akatafuta, yani akaenda akanichafua kwa wajumbe wote wenye nguvu, wale wenye ushawishi, wazee wale wenye heshima. Palikuwa na watu wakubwa kabisa. Mmoja alikuwa ni kiongozi wa CCM wa mkoa hapa Tanzania, mkoa kabisa, tunasoma naye kule. Huyu atatuletea mambo ya Kikristo. Unaona ni mtumishi mtumishi, kila usiku anaamua naomba. Kwa hiyo akaorganize ule mpango wake, akatumia dini. Huyu anaomba sana, huyu atatuletea mambo ya maombi kwenye mambo ya utawala. Sasa nikafika pale na mimi nikaandaa mkakati. Nikasema hapa wananitoa loki. Taka kama natoka kizalendo, kwa sababu mimi sikuwa nataka uongozi, ila tu nilikuwa nataka kuchallenge. Nione kama sasa nimekuwa na mkakati. Tulipiga hoja, tulikuwa na ndugu yangu moja, ni mwanasiasa mpaka sasa anaitwa Kelvin. Na unajua kina Kelvin, sifa za kina Kelvin. Ngoja. Wadada mnafahamu akina Kelvin? Asante. I say nakwambia wakina Kelvin wanaswaga, wana maneno. Tukaandaa mkakati. Hawa tunawapiga hapa, tunawapiga hapa, tunawapiga hapa, tunawapiga hapa. Tulipiga sisi tukapiga tu kwenye hoja ya hela. Zilikusanywa shilingi kadhaa, zilitumika shilingi kadhaa, shilingi kadhaa zilipotea. Tukakusanya kila BTT, tukapata kiongozi mmoja ambaye anaweza kutusaidia taarifa. Taarifa zote za hela tukawa nazo. Tukaambia, mimi nikasimama nikasema, mimi najua mtanihukumu kwa sababu ya mambo ya imani, lakini mimi imani yangu ni kusema kweli. Huyu mtu ambaye mnampa uongozi alikuwa kwenye uongozi uliopita, na kwenye uongozi uliopita alikuwa ni in charge kwenye eneo la hela. Hapa zilikusanywa milioni 2, ikatumika milioni 1 na laki 3. Laki 7 mahesabu yake yako vanish, haipo. Ndugu wajumbe, muhakikishe wenyewe, tukawa tumepiga hadi kopi kabisa. Hizi hapa hesabu na majina ya wajumbe waliochanga, si mnaona eh? Hii hapa. Sasa huyu ni mzee kabisa, na yule mzee alikuwa na miaka kama sijui ngapi, 50 na. Sasa fikiria kama hawa ndio wazee ambao wangepaswa kutufundisha sisi hekima, wanatuibia sisi hera. Tutawaamini tena tuwape nafasi? Afu umri kama wanang'ang'ania madaraka, kumbe nang'ang'ania ili kusudi atuibie. Sisi ndio tunakuja sasa tunajifunza nini? Zikatembea hapo hoja. Lakini kumbuka zote ni siasa tu hapo na ni propaganda zingine. Kwa sababu mimi nilikuwa nasoma propaganda. Zingine hapo ni propaganda kabisa, hakuwa ameiba chochote wala nini. Lakini pale tumekuta tu mahesabu yame hujaelewa. Upepo ukao umebadilika. Sasa sisi tukasema okay, kwa sababu hao walikuwa wameshaandaa sera ya udini, ngoja tuwape kwa dini yao. Kwa siku ya uchaguzi wameweka pale, wameshaandaa bajeti zote. Sasa wagombea wenye nguvu, Fadhili nilikuwa naitwa profesa na huyo ndugu kuweka pale. Sasa kabla ya uchaguzi kila kitu, wimbo wa taifa umeimbwa na kila kitu. Sasa nikaambia jamani, kwa jinsi nilivyoona mimi huu uchaguzi najiondoa, ushindi apewe ndugu yangu, na muunga mkono. Why? I didn't want to challenge. Lakini nitaka nihakikishe kwamba nilivyoshindwaga kule siji kushindwa tena. Mimi huwa sipendi kushindwa. Kwa niliandaa mkakati utakao nipa ushindi. Usikubali kushindwa hata kwenye biashara.
Amen.
Ukishindwa kwenye hii biashara, nenda kwenye biashara nyingine, katikise nyavu.
Amen.
Kulikuwa na mchezaji mmoja hivi Simba, yani alikuwa anafunga magoli yule jamaa, alikuwa na stamina sana huko miguuni, Chama Clatous Chama. Akienda hivi, akienda hivi, akienda hivi. Na huyu jamaa mwingine akaja huyu wa Yanga tena naye ana manyorenyore amepaka paka madawa.
Pacome wewe.
Pacome, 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 Pacome. Wa wa wa. Wa go anafunga magoli mpaka sio vizuri. I don't trust on failing. Mimi siamini kwamba tunapaswa kushindwa kwa sababu si tumetoka mbinguni. Waliotoka mbinguni hawapotezi vita. Yaani ukishindwa kufunga kwa mguu, funga kwa kichwa. Ukishindwa kufunga kwa kichwa, funga kwa mkono. Hata bao la mkono ni bao. Ndio maana Nape alikuwa anasema tunajua kufunga magoli ya nini? Ya mikono. Lakini je, wakifunga magoli ya mkono wanakuwa wabunge? Hawa wabunge? Wanakuwa wabunge. Hakikisha umepata ushindi. Listen to me. Refuse to be a failure. Kata kabisa. Yaani kata. Kwa sababu yoyote ile iliyo halali na isiyo halali, kata.
Kushindwa. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kushindwa.
Nakataa kushindwa.
Nyosha mkono wako namna hii. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kushindwa.
Nakataa kushindwa.
Kwenye jambo lolote nitakalolifanya, ninakataa kushindwa.
Kwenye jambo lolote nitakalolifanya, Ninakataa kushindwa.
Unajua unafanya kinyonge. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Unajua hizi ni kama viapo unajiwekea wewe mwenyewe. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo, nakataa kushindwa.
Kuanzia siku ya leo. Nakataa kushindwa.
Neno kushindwa lisipatikane kwenye biashara zangu, kwenye uwekezaji, kwenye shughuli zangu, mahali popote, neno kushindwa lisipatikane kwa jina la Yesu.
Neno kushindwa lisipatikane kwenye biashara zangu, kwenye uwekezaji, kwenye shughuli zangu, mahali popote, neno kushindwa Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Sit down, sit down. Sit down, sit down. Neno kushindwa lisipatikane. Kama ni dada umeamua kuolewa, kaka ndio labda kukimbia. Kama kweli umeamua kuolewa naye, uwe na mkakati. Kama ni mdada umempata, je, ndo akukimbie, uwe na mkakati.
Amen.
Usiwe ushindwe, yani ndio maana mimi siamini neno siwezi, sina, sijui. Haya maneno hayapaswi kupatikana kwako. Na mke wangu mimi anajua, akiniambia nahitaji laki, sina, anakwambia kanuni yetu hatuna neno sina. Weka hela hapo. It is a principle. Au nenda katafute. Wewe mume wangu unaniambia mimi sina. Kwa hiyo mimi nikatafute wapi? And she's right. Na hii ni kanuni yetu sisi wana Mordecai. Ni kanuni yetu sisi the Kemuels. Hebu sema the Kemuels.
The Kemuel.
Tunainuliwa na Mungu. Kataa, kataa, kataa udhaifu na unyonge. Hata kama mambo yamekukaba hapa shingoni, wewe jitie tu ujasiri. Usidwegedwege. Haya. Na pia hii ni kwa ajili ya wanangu wote ambao mtakuja kuingia kwenye siasa. Na najua wengine hapa ni wanasiasa, mpo kwenye wizara, wengine kwenye nafasi mbalimbali. Listen to me. Mara nyingi utashindana na watu ambao hawapo, hawana Mungu, wana ibilisi ndani yao. Usishindane na wana wa ibilisi kama wana wa mbinguni. Kwenye hila za kisiasa watu wana uwezo hata kukuua. Kwenye hila za kibiashara watu wana uwezo hata kukuua. Kwa mfano, wewe unauza chakula, mmoja na mgahawa hapa na mwingine na mgahawa hapa. Sawa sawa. Kwenye vita za kimigahawa, huyu ana uwezo wa kutengeneza chakula chako kikaonekana hata kina sumu, mgahawa wako unafungwa. There is no a fair wall in the street. Na ndio maana hatuzalishi vijana. Kwa mfano, labda kijana anatoka chuo kabisa, anatoka chuo ana uwezo wa kufanya jambo gumu zito. Hatuna hao watu. Why? Kwa sababu ni kama kuna a kind of mentality ya kwamba ni kama yani mifumo kama itatupendelea. Hakuna hicho kitu. Mimi nilikuwa nasoma. Listen, mimi mpaka namaliza form 4 nilikuwa nimeshasoma katiba ya nchi karibia mara ngapi? Nilikuwa nimeshasoma katiba za China, katiba za Marekani. Nilikuwa nimeshajua section 5 ya kwamba rais, makamu wa rais ana uwezo wa kumuua rais. Kuna section 5 ya Agent X ambaye hana jina, na kuna budget kabisa ambaye inampa mamlaka kuilinda katiba na kadhalika na kadhalika. Ana hiyo authority. I studied, nikasoma. Mimi niko form 5, form 6 nasoma propaganda, country propaganda. Kitu kifanyika najua hii ni propaganda. Kuna ilikuwa I studied spying doctor of the countries. Nchi zina manuva vipi? Wanapigaje hera? Yaani watu kwenye mifumo wanakulaje hera? Pasenti zinagawiwaje? Ukitaka kufanya deal na waview watu wa serikali, huwezi kuwa unafanya deal hizi za, unaona haya matenda kwa mfano, unasikia inapewa tenda kampuni ambayo sio taalamu, nayo kampuni sio taalamu inawapa wasio wataalamu, wasio wataalamu ndio wanawapa wataalamu. Kuna kitu kinachoitwa percentage agreement. Unapigiwa simu peke yako ndio unayeambiwa hii deal ni ya kwako, lakini kuna makampuni mengine. Sasa hii kampuni, hii kazi tukikupa, tunajua wewe utafanya hii kazi. Wewe tupe 30% ya hii pesa. Hii vitu vipo. Sema tu Tanzania kwetu hivi vitu havipo. Labda Kenya huko na Malawi, Zambia. Tanzania hivi vitu vipo? Ah, vipo kabisa. Viko mataifa mengine.
Unasikia mkataba imepewa kampuni imejenga daraja. Ulisikia mkuu wa wilaya nani tunamwita Chando si Msando, Albert Msando anasema daraja liko chini ya kiwango, cement chini ya kiwango, nondo chini ya kiwango. Hiyo kazi alipewaje? Yule katibu wa kampuni wanamwambia unajua mambo ya madaraja? Sijui. Ilipewaje? Kuna mambo tunayaita lazima uwe na mkakati wa kwenda unakotaka kwenda. Usipokuwa na mkakati utaenda. Sio kama mnanisikia ninachokisema? Na mifumo, listen, hii elimu mnayosoma au tunayosoma haituandai sisi kuichallenge mifumo au kutembea na mifumo. Mimi nilisoma nikafika mwaka wa pili semester ya kwanza. Nakuta ananifundisha propaganda ambayo ni narrow. Yaani propaganda anayonifundisha mimi nimeshasomaga form 5. Organization wanazonifundisha nimesoma form 4 kuingia form 5 nikiwa likizo. Wakati huo naenda kusoma computer nini? Computer tuition, computer course. Mimi ndo nilikuwa nasoma propaganda, nilikuwa nasoma organization na NGOs, foundation, namna ya kukwepa kodi kupitia foundations. Ama foundation nasikia sijui nani foundation, nani foundation, ni kukwepa kodi. Kwa mfano, kuna kitu hapa nimekuandalia, sijui kama kitakusaidia. Unaona kwa mfano matajiri wanatoa misaada, nafikiri wana upendo. Kwa mfano familia ya Rockefeller family. Rockefeller family wanatumia kitu kinaitwa philanthropy. Wanatumia philanthropy kwa ajili ya ni kugawa misaada. Wakigawa misaada inakuwa ni tax reduction. Yaani kwa kadi wanavyotoa misaada hawakati kodi. Sawa sawa? Unaweza kukuta mtu mwenye utajiri wa bilioni 500 analipa kodi sawa na mtu mwenye utajiri wa trilioni 10. Huyu anapeleka hela zake anasema nimechangia kwenye foundation. Na hiyo foundation ni ya kwake, inasaidia watu. In and out kwenye kusaidia watu amepeleka trilioni 2, inayosaidia watu ni bilioni 1. Kwenye imekwepa ngapi hapo? And is non-reductive. Hao ndo wanaitwa kina Rockefeller family. Ni moja kati ya familia, excuse me, ni moja kati ya familia zenye nguvu duniani. Wana mkakati. Lakini hapo nimekupeleka mbele. Turudi. Number 5. Twende, twende, twende. Usiende mbali. 5. Watu wa Mungu tuko pamoja. Oh my God, family people. Family people. Agano la ndoa ni ubikira na tendo la ndoa. Wewe mbona uandiki vizuri? Naandika? Ngoja nikague. Ah, sawa, umeandika. Agano. Wewe mbona uandiki? My people, my country, mtumishi, haleluya. Mimi nafikiri kuna haja ya kurudisha msako wa ubikira, sema amina.
Amen, amen.
Hallelujah my people. Sasa nisikilize. Agano la ndoa ni ubikira na tendo la ndoa. Koma. Uzinzi na uasherati ni mzizi wa majini mahaba, kuiba nyota na vibali vya watu. Na mimi nilisema kama dada ushapoteza ubikira isikuume sana, lakini ikuume sana kupoteza ubikira mara ya pili kwa mtu unayetakiwa kuolewa naye. But of course biblically uliyemtoa au aliyekuvunja bikira ndo mmeo. Sipati picha kama Mungu akisema kila mtu arudiane na mme wake sasa. That is biblically. Biblia inasema, sisi tunafahamu Kumbukumbu la Torati, mtu akimvunja ubikira binti inapaswa alipe faini na amchukue kwa mkewe. Na asipotaka kuna faini, kuna adhabu. Na mnakumbuka wazinzi wanauawa kwa mujibu wa Torati. Takapigwe mawe wauawe. Kwa Kuepuka kuuawa inabidi afanyaje? Amuoe. Kwa Mungu hapa akirudi akisema kila mtu aolewe na mtu aliyemtoa kwenye ubikira. Ndoa nyingi zinavunjika. Na maana ya kuvaa shera jeupe niliwaambia, si ndivyo? Shera jeupe ni alama ya ubikira. Kwa hiyo ilipaswa wote ambao hawana ubikira wavae mashera meusi.
Amen.